Intellectually, socially, and morally oriented to military life.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, huenda hivi karibuni wazazi wakapata uhuru wa kununua sare za shule za watoto wao katika maduka ambayo wanapendelea wenyewe bila kushinikizwa na kuagizwa na walimu wakuu wa shule jinsi inavyofanyika sasa. Hii ni kutokana na mswada ambao unapendekezwa naye mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, ambao unakusudia miongoni mwa mambo mengine kuishinikiza Wizara ya Elimu kubuni sera kuhusu sare za shule, gharama yake na utaratibu wa kuuza na kununua. Shadrack Miti na taarifa hiyo.
Ripoti za wazazi kuhangaishwa kwa gharama ghali ya kununua sare za shule kwa ajili ya watoto wao na masharti kwamba ni lazima sare hizo zinunuliwe kutoka maduka fulani zimekuwa zikitawala vichwa vya habari. Licha ya serikali kutoa maagizo na onyo dhidi ya mienendo hiyo, wakuu wa shule wameendelea kuwa wakaidi. Hali hii imelilazimu Bunge la Taifa kuanzisha mchakato wa kubuni sheria kuhusu kununua na kuuza sare za shule, mbali na kushinikiza Wizara ya Elimu kubuni sera maalum kuhusu swala hilo.
Mr. Speaker, it has gone to an extent where even in the market there are actually cartels. Children are directed to specific shops. In some cases, when schools open, the shopkeepers actually come to schools with the connivance of the heads so that they actually are paid directly. And the costs are extremely high. Mr. Speaker, that is something we must bring to a halt. When you talk to parents, when schools are opened, there is obvious expectation. There are cartels involved in this, and I think school heads are involved. There is therefore need for a policy and some form of regulation.
Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, ambaye ndiye mwanzilishi wa mswada huo unaolenga kubuni sheria kuhusu sare za shule, ameikashifu Wizara ya Elimu kwa kukosa kubuni sera kuhusu sare za shule na kuifanya sekta hiyo kunaswa na wafanyabiashara binafsi wanaoshirikiana na wakuu wa shule kuwadhulumu wazazi.
It is time for us to standardize and say, if we are to introduce new uniform, what material should we adopt? What quality? At what price should we not exceed? Because we have had schools that add profits on top of the basic requirement of uniform.
Na iwapo wabunge watakubaliana na mapendekezo ya Gathoni Wamuchomba na kuupitisha mswada huo kwa sheria, kila kaunti itakuwa na sare maalum za shule katika eneo hilo.
That we actually can standardize in counties. We can decide county 001 public schools can wear a certain color. County 00022, like my county, we can standardize and direct that they wear a certain color so that we stop this whole business of uniform vending across the county.
We can talk of blue uniform wherever a parent gets it should be accepted in those schools, Honorable Speaker. And that way, we'll avoid businesses being done by principals of schools and BOM members for the sake of our education system.
Hata hivyo, safari kamili itaanza pale mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba atakapochapisha mswada utakaojadiliwa na umma kabla ya kujadiliwa na bunge, ndio baadaye ufanyike sheria. Shadrack Miti, KTN News.
Na kampuni ya simu